Asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nataka kusema hii dunia hii watu wanaweza kukuwekea mpaka. People can limit you. Leo nataka tuangalie hadithi moja kwa Biblia ambayo inapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:1 hadi 10. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa amelemaa. He was lame since birth. Yeye alikuwa ni kiwete na mlemavu, na yeye alikaa katika mlango ulioitwa mlango mzuri wa kuingia kwa hekalu. Yeye alikuwa amezuiwa, hangeingia kwa hekalu kwa sababu ya vile alikuwa mlemavu. Tena kitu cha pili, alikuwa amesumbua watu. Kila siku wangempeleka asubuhi, wangembeba asubuhi, wampeleka kwa hekalu aombe na baadaye wamrudishe nyumbani. Kitu cha tatu, yeye alikuwa amezuia baraka za Mungu. Yeye alijua tu dhahabu na fedha. Hii dunia usikubali kuzuia chenye Mungu anaweza kukutendea. Haijalishi penye uko. Nataka nikwambie kwa mawazo yako, usizuie chenye Mungu anaweza kukutendea. Huyu jamaa alipokuwa kwa hekalu siku moja, kwa mlango wa hekalu, yeye amezuiwa na pia akazuia mawazo yake. Nataka nikwambie, haijalishi penye uko, usiwahi zuia mawazo yako. Mungu anaweza kukuinua. Yeye alizoea kuomba peke yake, lakini hakujua Mungu anaweza kubadilisha maisha yake. Siku ya leo nataka kuwaletea habari njema, msizuie chenye Mungu anaweza kutenda. Hata watu waliokataliwa nje ya hekalu, Mungu anaweza fanya siku moja waingie ndani ya hekalu. Huyu aliomba dhahabu na fedha. Petro na Yohana walipokuwa wakienda katika hekalu saa 9, Petro alikuwa ni mtu wa kuongea, Yohana alikuwa ni mtu mpole. Walipofika pale, huyu mtu akawaambia, dhahabu na fedha tupe, nipe. Wakasema, dhahabu na fedha sina, lakini chenye niko naye nitakupa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amka na utembee. Na akaamka na akasifu Mungu. Leo nataka kusema ya kwamba jambo la kwanza, hauwezi zuia chenye Mungu anatenda mkiwa na umoja. Kama kampuni mkiwa na umoja na upendo na mkifanya kazi kwa pamoja, kama Petro na Yohana walipofanya.